Serikali iliahidi kutaifisha mashamba makubwa ya uwekezaji yasiyoendelezwa. Je, mpaka sasa mashamba mangapi yameshakwisha kutaifishwa? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa William Lukuvi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Devota Mathew Minja, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kuchukua hatua dhidi ya wamiliki wote wa ardhi nchini ambao wameendelea kukiuka masharti ya umiliki yaliyomo katika hati miliki walizopewa. Kwa upande wa mashamba, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi kuanzia mwaka 2015 Disemba mpaka sasa imebatilisha miliki za mashamba 32 yenye ukubwa wa jumla wa ekari 67,393.6. Mashamba haya yapo katika halmashauri za Kinondoni, Temeke, Kilosa, Mvomero, Morogoro, Iringa, Kibaha, Busega, Muheza, Lushoto, Bukoba na Arumeru. Mheshimiwa Spika, mbali na mashamba hayo, wizara yangu imeendelea kupokea mapendekezo ya kubatilisha miliki za mashamba yasiyoendelezwa kutoka kwenye halmashauri mbalimbali nchini zikiwemo halmashauri za wilaya Tarime, Serengeti na Mkinga, ambapo taratibu za ubatilishaji wa mashamba hayo zinaendelea kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, natoa wito kwa halmashauri zote nchini ambazo zimebaini kuwepo kwa mashamba yasiyoendelezwa au mashamba pori katika maeneo yao kuendelea kuwahimiza maafisa ardhi wa wilaya zao kutuma ilani za ubatilisho au ilani za utelekezaji ardhi kwa wamiliki wa mashamba hayo kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura 113 na kuwasilisha mapendekezo ya kubatilisha miliki za mashamba hayo katika wizara yangu ili taratibu za kuyabatilisha zikamilishwe kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Devota Minja, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nilitegemea waziri angeniambia kwa sababu kutaifisha ni swala jingine na kuendeleza ni swala jingine, kwamba hizi ekari zaidi ya 67,000 ambazo zimetaifishwa serikali hii imeziendeleza vipi? Sasa swali langu ni lifuatalo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na matumizi mabaya ya hii sheria ya kutaifisha mashamba. Wapo watu ambao walikuwa wakimiliki mashamba kihalali na wana hati, lakini wamenyang'anywa mashamba hayo. Wapo watu ambao walishinda hata kesi mahakamani, lakini mashamba yao wamenyang'anywa. Mheshimiwa Spika, ni lini serikali hii itaacha uonezi kwa wananchi? Swali la pili, wananchi wa kata ya Tungi eneo la Kiegea katika manispaa ya Morogoro tangu mwaka 1984 walikuwa wakimiliki mashamba ya Tungi Estate, lakini mwaka 2014 wananchi wamenyang'anywa mashamba yale kwa maana ya kuachia ujenzi wa Star City. Kwa kuwa serikali mpaka sasa haina lengo la kuanzisha mji ule wa Star City, lakini vile vile mpaka sasa serikali haijalipa fidia. Mheshimiwa Spika, naomba kufahamu ni kwa nini serikali isiwaache wananchi hao wakaendelea na shughuli zao za kilimo?
Mheshimiwa Devota, swali lako la kwanza una mfano wowote? Maana umetoa kama tuhuma tu kwamba serikali inanyang'anya watu mashamba, wapi? Ili waziri aweze kukujibu specifically.
Mheshimiwa Spika, yapo malalamiko na tumekuwa tukifuatilia hata kwenye vyombo vya habari baadhi ya mashamba ambayo yanafutwa na wamiliki ambao wamekuwa wakilalamikia kwamba walikuwa na mashamba hayo kwa muda mrefu lakini wamenyang'anywa. Kwa hivyo naomba waziri anayafahamu vizuri, yakiwemo ya Mvomero, yakiwemo ya
Basi kama mnafahamiana sawa, mimi nataka uniambie ni akina nani.
Nanasifu.
Basi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Devota Minja kama ifuatavyo. Kwanza, serikali Hatujataifisha mashamba. Nilikusaisha kidogo kwenye swali lako nikasema, yani kwa Kiingereza ni revocation. Revocation sio kutaifisha. Rais anaweza akayachukua mashamba kwa manufaa ya umma, lakini hajafanya hivyo. Haya mashamba yote tuliyochukua niliyoyataja ni yale mashamba ambayo waendelezaji wamekiuka sheria. Kila mwananchi anapopewa shamba au kiwanja lazima uzingatie sheria na masharti uliopewa kwenye hati yako yameandikwa. Kama umepewa shamba kwa ajili ya mifugo, lazima ulitumie mifugo na ulipe kodi stahili na uliendeleze, na kamishna ana uwezo wa kulipima uendelezaji wake kila mwaka umeendeleza kiasi gani. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Spika, mashamba haya niliyoyataja hayakutaifishwa kama anavyosema Mheshimiwa Devotus, isipokuwa wenye mashamba haya na wana hati. Ukisikia Mheshimiwa Devota shamba limefutwa, maana yake lina hati. Kumbe afutiwe nani? Kwa hiyo hawa watu wenye hati wamefutiwa kwa sababu wamekiuka masharti ya sheria ya ardhi ya mwaka 99 sura 113, wakiwemo hao unaosema mimi siwajui, lakini hao ambao nafikiri tumewaonea. Hakuna hata mwananchi mmoja, Mheshimiwa Spika, ameonewa katika utekelezaji wa jambo hili. Nataka kuwahimiza wamiliki wote wa mashamba nchini, mtu yoyote ambaye ana shamba amepewa lazima afate masharti. Kama huliendelezi, kama hulipi kodi stahili, shamba pori, sheria itafata mkondo wake, na sheria inaanzia kwenye halmashauri husika. Afisa ardhi mhusika anatoa notice kwa mhusika ya siku 90 ajieleze kwa nini hatua zichukuliwe. Wengine hawa wote hawajibu hata notice. Baada ya hapo halmashauri inapandisha zoezi hilo mpaka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, na mimi nampelekea Mheshimiwa Rais, anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Minja, jambo hili wakikusikia wenye halmashauri zao watakushangaa kweli, kwa sababu wao ndio wamefanya. Halmashauri hizi ndio zimeleta maombi ya kufuta mashamba pori, na sisi tutaendelea kutekeleza hili jambo, na nawahimiza waheshimiwa wabunge, mahali popote mtakapokuta mashamba yasiyoendelezwa, bila kujali ya nani, bila kujali siasa, bila kujali mashamba haya yalikuwa na miliki mkubwa gani au mtu gani, yaleteni kwa mujibu wa sheria na sisi tutachukua hatua. La pili, shamba la Tungi. Shamba hili la Tungi ni la watu, linamilikiwa kwa mujibu wa sheria, lina mmiliki halali. Nataka nikuombe tu kwa sababu Mheshimiwa Spika, maelezo haya ni mengi, nimwombe Mheshimiwa Minja aende pale kwa mkuu wa mkoa, atampa maelezo mengi, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakaa na timu ya mkoa. Hawa wananchi walipelekwa tu pale kulima wakati wa siasa ya kilimo cha kufa na kupona, lakini walikuwa wanalima kwenye shamba lisilo lao. Pale pana hati ya mtu, na mkuu wa mkoa amefanya jitihada sana Dr. Kebwe ya kuwatetea wale wananchi, na wenye shamba wamewapa ardhi wale wananchi wa pale ili waweze kuendeleza shughuli zao. Kwa hiyo jambo hili serikali imeshashughulikia. Lile la mwisho, Mheshimiwa Spika, ulilotaka kuuliza ushahidi la Mvomero, anajua Mvomero kuna shamba limefutwa, na mimi naamini bado limefutwa, na Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake, na mashamba yote yaliyofutwa, Mheshimiwa Spika, viongozi wa mikoa na wilaya tunawaomba watupe mapendekezo namna bora ya kuyatumia katika wilaya zao. Sisi hatuamrishi, tunataka mashamba yaliyofutwa myapange viongozi kwa kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, myapange ili wananchi wale ambao wameyachungulia kwa muda mrefu na hawana nyenzo za mashamba ya kulima waweze kugawiwa yale mashamba. Kwa hiyo kama kuna shamba Mvomero limefutwa, namuomba Mheshimiwa Muradi na viongozi wote wa Mvomero wapange utaratibu wa kutumia lile shamba la Mvomero lililofutwa.
Mheshimiwa Selasini, Mvomero shamba limefutwa. Swali la nyongeza Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, niruhusu ni mshukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu nilimpelekea shida ya mpaka wa Kenya na Tanzania kule Tarakea. Alikwenda kule na amesaidia sana kuleta utulivu kule mpakani. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana. Lakini kuna tatizo kubwa sana eneo la Holili.
Viwanja vimegawanywa ovyo ovyo, vimechukuliwa kiholela kabisa na ni tatizo la miaka zaidi ya 10. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, ukipata tena nafasi, kama timu yako inaweza kwenda pale kuangalia uhalali wa namna ambavyo vile viwanja vimegawanywa, kwa sababu ni tatizo ambalo limeshindikana. Wakuu wote wa mikoa wamejaribu, wameshindwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo la Holili.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Selasini mbunge wa Rombo. Ni kweli tulikwenda Rombo, lakini tulikuwa na zoezi la kuangalia mpaka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kuweka mpaka wenye alama zinazoonekana kwa wananchi kati ya nchi ya Tanzania na Kenya, na wilaya ya Rombo ni wilaya ya mpakani. Kwa hiyo ni kweli nilikwenda huko na nimekwenda mpaka mkoa wa Mara, na zoezi hili litazinduliwa na viongozi wa nchi hizi mbili hivi karibuni. Tumeweka mipaka ya alama mia mia ili wananchi waweze kuona alama zile, waweze kujua nchi yao ya Tanzania inaishia wapi, kama tunavyojua kwamba alama hizi zilikuwa zimewekwa kwa umbali wa kilomita 1000 mpaka 2000 mpaka nyingine mpaka kilomita 200 300. Kwa hiyo zilikuwa hazionekani na watu walikuwa wanaingiliana, wananchi wa upande mmoja walikuwa wanaingia upande mwingine bila kujua, na wananchi wa upande mwingine walikuwa wanaingia. Kwa hiyo nakushukuru kwa pongezi zako na tutaangalia hayo maeneo mengine. Sina taarifa kamili hizo ulizoniambia. Nitafurahi zaidi kama Mheshimiwa Selasini ukiniandikia vizuri ili nipate message vizuri. Umezungumza kwa haraka sana, lakini kwa kadiri tutakavyolielewa tutalishughulikia.